Ah, jirani, karibu.
Nataka hela ya umeme.
Kwani umeme umeisha?
Tangia asubuhi umeme ushaisha. Na wewe umekaa tu humo ndani.
Ah, dada, mbona mkali hivyo? Jirani, mimi hapa sasa hivi sielewi. Ila natoka. Nikirudi nitakupatia hiyo hela ya umeme.
Mimi sielewi. Mguu wangu hapa siuondoi. Nataka hela ya umeme. Yaani wewe pesa ya kubadilisha wanawake kama nguo unayo, lakini pesa ya umeme huna. Yaani hapa sing'oki mguu wangu bila kunipa hela ya umeme. Nataka hela ya umeme. Ha! We kaka we. Ha! We kaka. Ha jamani, huyu kaka vipi huyu? Ha! Nakwambia hivi, kabla jua kuzama ushatoa hela ya umeme. Yaani nakwambia leo utanuka leo nakwambia.
Jirani, mbona kama hivi tunamwagiana uchafu?
Nataka hela ya umeme.
Hela umeme ndio tunamwagiana uchafu kama hivi?
Mimi mambo ya uchafu hayanihusu. Nataka hela ya umeme. Unanielewa?
Kwani hela ya umeme ni shilingi ngapi?
5,000 kwa mwezi.
Hiyo hela ni ya miezi miwili. Kwa naomba miezi 2 sina hela ya umeme.
Umalaya tu na mtaachana tu. Jitu zima umalaya tu. Kila siku naingiza wanawake wa kila design. Nyeo.
Ah! Jirani, jirani, jirani. Yaani jirani wewe ni vitu vyangu kabisa, yaani jirani mimi nakwambia mama la mama kwanza nakumanya. Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa yani. Yaani zile chini jinsi najua zile. Jirani mimi kila siku nakusifia. Kwanza jirani, yani jinsi ulivyo simple hivyo, haki ya mama yangu tena wewe vitu vyangu kabisa jirani yangu.
Wewe. Koma we. Tena ukome.
Sasa sikia jirani, nikwambie kitu. Na mkeka wangu wa milioni 2 jirani, yani ukiona umetua tu ile kiganjani. Kwa jirani. Yaani tunaenda kwenye sehemu fulani hivi yani ile, si unajua. Kwa jirani fanya hivyo yani, fanya ima. Are you okay?
Oh, usinichekeshe. Usinichekeshe wewe. Sikiza nikwambie. Hayo mambo yako hayo peleka huko kwa watoto wenzio. Mimi sasa hivi ni mama. Mama. Sawa? Sio mtoto wa 2000 hivyo. Mama. Kwa hiyo sasa wewe hayo sijui mkeka wa 2 milioni, sio mkeka sio shilingi ngapi, sio shilingi ngapi. Peleka huko. Sio kwangu mimi.
Ndio hivyo jirani, vitu vyangu kabisa, mshangazi uliopoa, yani mimi napenda mambo kama hayo jirani, ananiambia vitu mimi unaniuzi, sema ndio hivyo tu jirani yangu. Fanya hivyo bwana. Fanya hivyo. Wewe angalia mkeka wa milioni 2 papo umetua kiganjani, nikija kwako si tunanenepa siku hiyo mama mashavu yente yente. Fanya hivyo bwana jirani, hata roho mbaya. Wewe umezaliwa kwa ajili yangu. Wewe nini?
Yaani si kuna nini hapa? Hapa pangalia hapa tuna shida sie. Wewe shida. Mwenzo na yule naye ni tabu. Kwani kuna nini?
Sikiliza jirani, fanya hivyo bwana. Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia. Yaani kwako nimekufa nimeoza, sisikii. Yaani mamangu mwenyewe simsikilizi. Wewe fanya, yaani kwako mimi sipi. Yaani kwako mimi jirani.
Atawashinda na bado.
Hey, bwana. Aise, we dada ni mzuri. Oya, we dada ni mzuri, yani ni mule mule mama la mama. Dada, kwani we ni mgeni hapa eh? Kwa dada yako eh?
Kwa dadangu, nimekuja kufunga hapa.
Kwa mumeo. Kwa mumeo eh? Kwa mumeo.
We dada, hivi wewe au mdogo wangu upande mwingine, katika wanaume wote hao ulohangaika nao umepata ubwana naye ndo wakuhangaika naye, kinyago yule ndo wakuhangaika naye. Mwanaume hana hela, hana yani hata chochote kile cha kuhangaika nacho. Hivi kitu gani ambacho umeng'ang'ania kwake? Yaani ujue nashindwa hata ile kukuelewa, kitu gani haswa uchohangaika nacho kwake? We mtoto, sina kuuliza.
Mambo yangu mimi na mpenzi wangu wala hayakuhusu. Fuatilia mambo yako ambayo yanakuhusu.
Nenda huko bwana wangu. Kembamba kimekondeana. Nyo umalaya tu na bado ipo siku utakuja kumkuta kaingiza mwingine ndani. Tena siku nitacheka mpaka utashangaa.
Ujue nini mwanangu? Mimi nimekuita hapa nataka nikuelekeze kuhusu ile pini niliyoiona jana pale. Ilikuwa inanika nguo mimi pale hey, vipi mwanangu?
Yule shemeji yako.
Shemeji yangu kivipi sasa? Oa, kwanza sikiliza. Mimi nakuzingatia mwanangu yale mazingira. Mimi kama vipi niishi kwanza sikai sana mwenyewe unaelewa si mabichi boy wazee wa kuteleza.
Oh, brother yeye, usinivunjie heshima. Nishakwambia yule shemeji yako.
Wewe nini omboy unakazakaza vipi mzee na kuzingatia yule ndugu yako yule? Yaani bado wewe kwanza shika mazingira. Oa, mimi naishi ile tunajua zile. Yaani ile teleza. Teleza.
Jamani, majirani wenzangu, nimewaita hapa kwenye hicho kikao changu. Nia yangu na makusudio yangu ni kutoa dukuduku langu la moyoni, hasa wewe Beka Boy.
Maana umezidi.
Ehe, hapo hapo jirani. Unajua umeongea kitu, sema nini jirani? Vipi sasa kuhusu lile jibu langu? Maana muda unaenda ujue.
Afu wewe koma. Yaani sijamaliza na mwenzio ushadakia. Umeona eh? Hizo habari za kuwa unaongeza wanawake kila design ya wanawake humu ndani tushazichoka. Sawa eh? Yaani tumechoka, yaani tumechoka mpaka kero sasa.
Dada samani. Hiki kikao kinanilenga mimi au kuna kingine nyuma ya pazia? Mbona sikuelewi?
We nini mbe?
Oa bro. Jiheshimu, siongee na wewe.
Wela kodi.
Naongea na Manzi hapa. Swala la mademu halikuhusu. Swala la kodi, wewe si mwenye nyumba. Natakiwa mwenye nyumba ndo anakuja kuniambia. Unaponiambia wewe masuala ya kodi, wewe kama nani? Wewe si kama mpangaji mwenzangu. Kama kikao ndo kinanilenga mimi hapa, basi mimi nawachieni kikao chenu, no discussion, mimi naendelea na mambo yangu.
Nakwambia ukweli, ukome, hatutaki.
Oa mzee, oa.
Unanuka mpaka janaba bwana.
Oa. Jirani, kama umeongea kitu vipi? Kama kashaondoka.
Afu wewe
Ujue jirani unapiga fuko la hela, yani unatupa fuko la hela jirani ujue.
kuna adabu na mimi. Mimi ni mtu mzima eh. Huku kwangu ni mdogo wangu tu. Yaani mdogo wangu tu, jiheshimu.
Sasa jirani, ningekuwa mdogo wako mimi ningefunguka. Jirani mbona?
Alafu wewe
Sikiliza jirani. Sikiliza jirani. Jirani. Mama, Jirani, jirani hapa.
HC Sound. HC Sound.
Umalaya tu. Kuoga umefubaa kama jivu la kwenye jiko. Umeshaniharibia mudi yangu niko kwa naenda.
Ndio wewe?
Ndio mimi.
Ndio wewe kweli kipenzi?
Ndio mimi.
Niambie kipenzi changu. Na umejuaje ndio kama mimi hapa?
Naketi muda wote nakosa kujua. Lazima nikujue.
Hivi ndio wewe?
Ndio mimi.
Twende basi angalau ukapaone tu nyumbani hapo. Jamani baby. Please nakuomba.
Sawa.
Kwa basi tuondoke baby.
Rebeka njoo.
Dada vipi?
Hivi una akili kweli wewe?
Ndio.
Huyo ni nani?
Yule mpenzi wangu.
Yaani wewe kila siku nishakwambia hizi habari za wanawake kila siku sikii. Eh?
Sikuelewi.
Unakuja kupata shida wewe?
Unajua sikuelewi.
Wewe.
Dada. Vipi? Dada vipi? Kuna nini? Dada vipi? Mbona sijamuelewa? Huyu itakuwa njaa inamsumbua.
Ninajua unatambua fika kuwa mimi ni nani, ila kaa kwenye mpaka yako, sawa? Nakupa onyo, usirudie tena. Kaa kwenye mipaka yako. Utakapokuja kurudia tena, sitosema tena, utaiona rangi yangu ya pili, sawa? Unanielewa? Utakapokuja kurudia tena, huu ulimwengu hutokuja kuona kamwe. Umeelewa?
Naambia kipenzi changu.
Najua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unamaanisha?
Bila shaka nami pia nakupenda sana. Kama yani 100%.
Basi, mimi kuna vitu nataka nikwambie vichache tu.
Ndio.
Najua kila kitu kuhusu. Najua una wanawake watoto, ila katika wanawake mimi sio wa hivyo. Mimi ni mwanamke tofauti sana na hao uliokuwa nao.
Hapana baby, hapana, ni wewe tu. Siwezi kukuchiti na sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Ni wewe tu, niamini na unielewe.
Nakupenda pia, na ndio maana nakwambia haya.
Kwa sababu mimi sipendi kuchanganya changanywa na wanawake. Napenda kwenye madurusi yangu nikae peke yangu na ni handle mimi kama mimi peke yangu. Kwa hiyo kila unachokitaka utakipata ukiwa kwangu, chochote kile kwa muda mwafaka, ila usije kuniumiza wala kunisaliti.
Hapana baby, siwezi kukusaliti, siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu. I love you. Nakupenda sana.
Sawa, ila ukija kuteleza hata ukucha, I swear nitakupoteza.
Sawa, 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 nimekuelewa mpenzi wangu. Nimekuelewa sana. I love you.
I love you too, baby.
Kakaangu samahani. Nimekuita hapa kwa jambo nataka nikwambie kuhusu huyu mdogo wako. Maana mdogo wako na nikazidi sasa. Unajua kazidi ile kubadilisha wanawake, anaingiza leo huyu, kesho yule. Sawa? Hakuna duniani mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini kwa sasa hivi kwa mwanamke alompata sasa, yani si mwanamke bali ni mtihani. Umeona huyu mwanamke nishashuhudia matukio mengi kupitia yeye. Watu wengi sana washapoteza maisha. Kwa hiyo sasa, endapo mdogo wako akiendelea kukaa na yule mwanamke, yani nahisi naweza akapoteza maisha kabisa kama wale ambao niliwaona. Ndio maana nikaamua nikuite wewe kama kaka yake, nije nikufikishie hili swala. Yaani inabidi ukae na mdogo wako chini, jaribu kumwelezea, maana mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Sister, kwanza nashukuru sana kwa taarifa yako. Unajua mdogo wangu ni mbishi sana na nashindwa kuelewa, sijui kwa nini yupo hivi. Kashakuwa mtu mzima, yampasa mpaka sasa awe anaishi na mwanamke ndani, lakini kwa hii tabia anayoelekea nayo itafikia hatua atakuja kutupa lawama sana sisi ndugu zake. Nishamuonya sana na nishapeleka taarifa zake hadi kwa wazazi, lakini huyu kijana abadiliki. Labda nikwambie kitu dadangu, yule mimi ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa damu kabisa. Nashukuru sana kwa busara uliotumia mpaka sasa kuniita mimi na
Mama yangu. Yaani mama la mama kulalamika kote kule unaamua kuniletea zaidi nione kwamba una mtu wako au sio? Yaani unaniletea yani mtu wako, yani mnakaa na mtu wako yani kabisa magetoni kwangu, yani mlangoni. Wewe unanichukuliaje mshikaji?
Uko na shida gani wewe?
Sikiliza nikwambie, afu ninavyoongea usimstopishe, sijui unanielewa? Wa kwanza hata hamna tamaa. Wewe brother unanichukuliaje kwanza?
Dogo, naomba tuheshimiane. Mimi sijafuata mapenzi unajua hapa.
Nasema nini? Wewe mimi naingia maskani, nikirudi hapa tutasomana.
Wewe uko na shida gani wewe?
Sio una shida gani au unataka nilianzishe hapa? Unabaki hapo juu.
Hebu toka toka toka.
Wa brother, wewe umeyakanyaga.
Toka bwana. Wewe vipi?
Sema dua tu.
Hebu achana naye bwana, asipoteze mambo yetu. Hebu achana naye. Jamani.
Huu mtaa wenu kuna wauni sana.
Yaani kakaangu, ndio maana nakwambia, yaani hapa ni shida. Yaani sio mdogo wako, sio huyu, yaani ni tabu. Ndio maana nakwambia ni shida.
Anyway, naomba turudi kwenye mada. Sawa?
Sasa.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba dadangu, hata wewe binafsi usichoke. Kaa naye ndugu yangu, jaribu kumpa mawaidha, huenda akakusikiza. Lakini na mimi nitachukua nafasi kama kaka, nitakaa naye na kumuelekeza hili swala. Vinginevyo kama unavyosema wewe ndo unaujua zaidi mtaa wako au mtaa wenu. Nisije ikafikia hatua nikampoteza mdogo wangu. Mimi kama kaka sitochoka, nitakaa naye. Labda nikuahidi tu, ila naomba ushirikiano wako juu ya hili limadi kubadilisha mwenendo wa mdogo wangu.
Basi sawa. Nitashukuru maana yaani kazidi kwa yule dada yule anayemuona yule.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Haya, asante sana kakaangu.
Nashukuru sana.
Haya, haya, haya.
Tupo pamoja dadangu.
Sawa kakaangu.
Ah, sawa.
Haya.
Kasi, Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi tena. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa sasa hivi nishampata niliyekuwa namhitaji. Kwa hiyo muda wa kuhangaika na mapenzi yasiyokuwa na faida umekwisha. Na kuanzia leo usifike nyumbani kwangu, maana niliyempata ni mkorofi sana. Na utakapokuja litakalokukuta usinilaumu.
Beka, nimekufumania mara nyingi sana, lakini ni bado sijaachana na wewe. Ni ishara tosha kwamba nakupenda. Sijaona sababu ya kuachana mimi na wewe. Kama umepata mwanamke mwingine, mimi nitaendelea kukuvumilia.
Kase, nisikize nikwambie, nayo ndo maamuzi yangu, hatabadilika kamwe. Sijui unanielewa?
Sikiliza nikwambie Beka, sijapoteza muda wangu bure na sitoweza kuachana na wewe hata iweje. Kama ulihisi mimi ni mwepesi kiasi hicho, basi umefeli.
Ndugu wangu,
Naam.
nimekuja hapa, kuna masuala ya msingi kidogo, naomba unisikize kwa umakini sana. Mimi nilikutana na mpangaji mwenzako, alinipatia taarifa zako ambazo unazifanya. Mi ningependa nikuulize, kwa nini ubadiliki mdogo wangu? Hivi unahisi utaishi hivyo milele? Kuna kipindi unatakiwa uitwe baba. Huu malaya unaofanya utakupeleka wapi mdogo wangu? Sasa basi, licha ya yote unayofanya, kuna kitu kimeniumiza sana, aliniambia jirani wako. Kuna sehemu ambayo unaingia ambayo sio sahihi kabisa. Huyo mwanamke mimi simfahamu, lakini ana sifa mbaya sana. Umenielewa? Sasa basi, naomba uachane naye haraka iwezekanavyo, kwa sababu namna alivyoniambia, wanaume wengi sana waliokuwa wanatoka naye washafariki. Sasa basi, mimi sipendi nikupoteze mdogo wangu, nakupenda sana, nahitaji tushirikiane katika masuala yetu ya kifamilia. Naomba uachane na huyo mwanamke, sio mzuri, atakupoteza.
Hapana bro, kwa hilo mimi sijakuelewa. Sikubaliani na wewe. Yule ni mchumba wangu, isitoshe ni mke wangu mtarajiwa. Kingine mimi ni mtu mzima, eh? Najua kipi kibaya na kipi kizuri. Bro, hutaki kuwa drive, eh? Bro, hutaki kuwa na maisha mazuri bro? Au mimi mdogo wako napenda kuwa niishi maisha kama haya bro, eh? Yule mwanamke ana pesa nyingi sana, suni familia yetu wote tunakuwa matajiri. Nisikilize mimi bro, eh?
Beka, ushaanza kuvuta bange?
Naam kaka.
Hivi hiyo ni akili yako nayoitambua mimi? Eh? Hebu naomba uniambie, unavuta bange? Sikiliza nikwambie, achana na ndoto za Linacha. Umeona wapi mwanamke wewe akujengee nyumba? Umeona wapi mwanamke atoke, mwanamke akupende, akununulie gari? Eh? Sikiliza nikwambie, hizo bange ulizozianza zinakupeleka pabaya. Tena inapaswa uache haraka iwezekanavyo.
Hapana bro, kwa hili mimi sikubaliani na wewe, na niko tayari kupoteza udugu wote kwa ajili ya yule mwanamke.
Mungu wangu, maskini mdogo wangu, umeingiliwa na dudu gani katika kichwa chako? Nakuuliza, umeingiliwa na mdudu gani kichwani mwako?
Nisikilize bro, nishagundua kumbe ndugu ndo mchawi wa maisha yako.
Ipo siku hiki kikao utakuja kukikumbuka.
Siku ambayo hutokuwa na msaada wa aina yoyote. Kama mimi kaka yako nimeamua kuja kukusihi, kukupa nasaha mdogo wangu, na kuona kabisa unazidi kupotoka. Hem, tizama umri uliokuwa nao. Ulipaswa kabisa utafute binti mzuri uishi naye. Wewe kwa umri huo, endapo utapopata maradhi, hebu jiulize utajiweka katika hali gani wewe? Eh? Nani atakusaidia wewe? Mdogo wangu, mdogo wangu nakupenda sana, ila endapo hutobadilika, endapo hutobadilika usije ukanilaumu. Mimi nishakwambia nimemaliza. Umenielewa?
Kama umetumwa, wapelekee salamu waliokutuma. Waambie niko tayari kupoteza ndugu kwa ajili ya yule mwanamke.
Yaani bila matatizo mmefika kwa mganga Kise hapa. Hapa kike kikani kiumeni kiumeni. Yaani naweza nikakutibia matatizo yako kisera tu. Nimepigaje hapo?
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida na mpenzi wangu, lakini amebadilika sana siku hizi. Yaani amekuwa haeleweki wala nini. Naomba umfanyizie kitu, yani anipende mimi, asifanye chochote, yani kila anachomwambia anielewe, kila anachomwambia akubali, kila anachosema aseme ndio.
Yaani pisikali chula. Watu wa kirasta wanasema rasta man together man pafapona. Mtoto nzuri kama wewe huwezi kugombania malonyalonya. Aya, nimepigaje hapo? Ila mimi nitakusaidia kitu. Nitakupa dawa ukaweke kwake, ili napoamuka tu mambo mwemwele mwemwele mwemwele. Umensoma, umenkalili, nimepigaje hapo? Au wewe ulikuwa unatakaje?
Sawa mganga, mimi hiyo dawa naomba unisaidie kwa sababu yani amebadilika, yani amebadilika. Sitaki angalie mwanamke yoyote zaidi yangu. Yani kila anachosema anisikilize mimi, asisikilize mtu mwingine.
Yaani kuhusu hilo lina shida. Mi naweza nikatibu matatizo yako kisera tu, natibu king'anume, mmenielewa? Basi wewe nenda, mimi saa 8 usiku nitakuja nikukuta umejiandaa. Nimepigaje hapo?
Saa 8? Saa 8 kivipi mganga?
Yaani namaanisha nikukute ntupu, yaani kitu chuku chuku, ili niweze kukupaka dawa. Mumenielewa? Umenisoma? Mmepigaje hapo?
Mganga, mbona masharti yenyewe magumu?
Kama magumu tia maji yalainike. Wewe si unataka mwanaume wako asitake mwanamke mwingine zaidi yako? Mbona mimi unanipa sharti gumu? Ukitaka ndo hivyo ufanye masharti ili mradi mumeo asiweze kwenda kwa watu wengine. Umesoma?
Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa nina shida nimekubali.
Ndio ninachotaka iko. Baadaye nitakuja nikupe dawa. Nikukute chukuchuku. Bila kitu. Umesoma? Unaweza ukaenda. Nasikia harufu, nasikia keki za madufu. Anakuja, anakuja, Sister P, anakuja, anakuja, Sister P. Wow.
Shoga yangu,
Naroga mchana kweupe na kijua hiki. Sijapata kuona. Basi huyo mganga wako mwambie, unamwambia awe anakupa hata dawa ya kujificha. Mwanaume yenyewe unamloga nani madevu? Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Alafu yaani sijui madevu alikupendea nini kimbaumbau kama wewe. Hatari. Uache uchawi shosti utakuja kufa. Ila na sisi hatulogeki mbwa wewe. Jaribu unase. Tumeanza tangu tupo tumboni kwa wazazi wetu. Nyau wewe. Kuharibiana siku na nitamwambia dada.
Beka, yaani yule mwanamke uliokuwa naye sio mzuri, na usipokuwa makini atakufikisha pabaya. Mimi sihitaji matatizo, lakini yule mwanamke namjua kuliko navyomjua wewe.
We dada vipi we? Unanitaka nini? Acha shobo.
Sikulazimishi uniamini, maana maamuzi unayo mwenyewe.
We dada vipi? Yule ni mpenzi wangu. Hayakuhusu. We fanya mambo yako. Alafu masuala ya kufuatiliana hayakuhusu.
Basi sawa, lakini hichi ninachokifanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
We kama unanitaka, mi sio vitu vyangu. We sio type yangu. Acha kunishobokea.
Sawa, lakini mwenda mbio na tezi marejeo ngamani.
Big boy wala duniga. Bila shida umefika kwa mganga Kisi, naweza nikatibu matatizo yako kisela tu.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida. Naomba unisaidie. Na mwanaume nampenda sana, lakini kila siku ni mtu wa kunipa maumivu. Kwa hiyo mganga, nilikuwa naomba usaidie kumtengeneza kama itawezekana.
Yaani mwanamke nzuri kama wewe, mwanamke ustazati, mwanamke una maadili yote, mwanamke mrembo wa kupendeza, wa kung'ang'ania mwanaume chani. Yaani hivyo vitu havipendezi. Yaani bora utafute masela wengine kuliko kujifanya unatafuta unang'ang'ania mwanaume tu muda wote. Umesoma hapo, umemkariri. Nimepigaje hapo?
Ni kweli mganga, lakini mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo. Yule mwanaume ninamhitaji na nampenda sana, kwa sababu nimetoka naye mbali, nimefanya naye vitu vingi sana. Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie. Nipo tayari kukupa chochote ambacho utakihitaji.
Kweli utanipa?
Nitakupa mganga, lakini natakiwa hakikishe yule mwanaume namweka hapa.
Sawa, naweza nikakutibia, ila na mimi nataka.
Unataka nini mganga?
Na mimi nataka bwana, na mimi nataka. Wewe mtu mzima unaelewa bwana, na mimi nataka ku.
Mganga, bado sijakuelewa unachokihitaji.
Acha bwana, yaani kusema uelewi mimi ninachokitaka chani. Na mimi nataka bwana, mtu mzima we bwana. Na mimi nataka.
Basi sawa mganga, nimekuelewa, nitakupa ambacho nakitaka.
Hayo ndo maneno, na mimi nitakupa dawa. Unaweza ukaenda. Nasikia harufu, nasikia kiki za madufu. Anakuja, anakuja Sister P, anakuja, anakuja Sister P. Zbwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo itakuwa bei gani?
4,000 tu boss.
Ah, basi haina shida.
Vipi kaka?
Nilikuwa na 10,000 mfukoni. Sioni.
Angalia vizuri.
Hapana mdogo wangu, nitakuwa nimekupa.
Dada, tusaidiane siku, sawa? Achia bwana, ha?
Dogo, hem vuta kumbukumbu vizuri bwana.
Bwana. Umeenda hapo unaniambia mimi ha?
Shemeji Omari vipi?
Mnifahamu vipi?
Bro, nenda.
Nakujua. Wewe si kakake Beka?
Wewe ni nani?
Beka aliniambia wewe ni kakake na mko wawili tu kwenye familia yenu. Nilikujua kupitia kwenye picha kwenye simu yake Beka.
Achana naye dada, unahitaji nini?
Dogo, naomba tuheshimiane. Mimi ni mtu mzima unajua.
Kwani shemeji, shida nini kubwa?
Nilikuja dukani kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Nashangaa hela nilobeba mfukoni. Baada ya kufika hapa sioni.
Chukua. Fanya matumizi yako itakusaidia.
Yangu wenye uwezo ni wachache sana.
Kata lako.
Shika chenji. Sogea hapa. Toka dukani kwangu mfukoni.
Shika chenji. Kaenda wapi?
Kwani si nishakuhudumia? Ah, nenda kakangu, nenda. Sogea, nenda. Nenda. Tenga kuiteka hizo za mwizi. Chuma ile mkubwa wewe.
Mabona kwenda kinganume. Watu wanakwenda wa. Mabona kwenda kinganume. Watu wanakwenda wa. Yaani ndo mabona kokotaga. Ya. Mabona kwenda kinganume. Mabona kwenda kwa. Kwenda kinganume. Wewe tena una habari ya kuntisha, usintishe bwege.
Nisikilize, nimekuja kwa lengo moja tu. Yule binti aliyokuja hapa kuomba msaada, ole wako umsaidie. Ukimsaidia, kitakachokukuta hutokuja kuamini, na roho yako itakuwa mali yangu. Sinaga kurudia mimi.
Mimi nimekuelewa tete chini. Mimi naweza nikafanya mazingaombo tukisera nisiwafanyie chochote. Umekuja kujaje? Maana sina hiyo.
Sinaga kurudia.
Jamani, wananija majini majini tu. Yaani naona mambo mwanga kwa Mungu najisikia hata kuja kwa niondoke.
Shemeji. Kumbe umeshafika huko?
Baza. Unamfahamu?
Ndio namfahamu. Mdogo wangu. Nimekuja hapa nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo. Samahani kuingilia kwenye mazungumzo yenu.
Nakuja.
Ndugu yangu,
Naam.
kwanza nimefurahi sana. Pale umepata chuma.
Shemeji yako yule.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Katika siku zilizonifurahisha, leo ni siku moja wapo. Unamwona yule mwanamke yule? Yule leo nilikuwa nadhalilika kakako. Haki ya Mungu nakwambia.
Acha basi.
Nilikuwa dukani nimeagizia vitu vya 4,000. Nakabidhiwa mzigo naangalia hela sina. 10,000 ilikuwa mfukoni, sikuiona. Unaona? Sasa basi yule jamaa ilibidi anigombeze sasa. Wewe nini wewe?
Nani muuza duka yule?
Nyie ndio chuma ulete wenyewe. Sio kila kitu kaongea ni mwanangu. Mpaka watu wanajaa pale aibu. Shemeji alipotokea aniita shemu. Aniita kabisa shemu. Unaona? Sasa akasema ah, huyu nani? Ah, nilijisikia aibu akaniita pale. Katoa 10,000. Nampa yule anakata 4,000 yake, nageuka shemeji kashafanyaje? Kashaondoka zake yani. Yaani hata hana shida mambo madogo madogo. Yaani mdogo wangu yule mwanamke kwanza anaekea na hela sana. Alafu kingine kama ametokea kukupenda yule mwanamke mshikilie. Yule anaweza akasaidia hata familia yetu.
Ah, bro umesamaje? Nataka kuniambia yule nikimfungia ndani maisha yetu yanabadilika.
Unachelewa wapi?
Serious?
Sio kitu cha kuchelewesha mdogo wangu. Mimi nakwambia hii ni bahati. Wachache tu ndio wanatunukiwa hivi na warembo wenye hela zao mwanangu. Umeelewa? Kwa cha msingi mimi nakwambia acha na kila aina ujinga ujinga sijui, achana nao. Sasa yule ndo mwanamke unatakiwa uishi naye. Mdogo wangu sijai kuambia hivi hata siku moja. Mdogo wangu mara nyingi nakukemea kuhusu wanawake, lakini pale shikilia.
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Mimi nitafanya hivyo eh.
Umeelewa? Utaniuzi endapo ukimpoteza yule mwanamke.
Hapana bana. Nashukuru kwa ushauri wako.
Umeelewa eh?
Eh.
Haya sawa.
Yaani nitapambana ili nimweke ndani. Usiwe na wasiwasi bro.
Ukifanya hivyo mimi utanifurahisha mdogo wangu.
Poa bro, karibu bwana.
Haya poa poa.
Baby, nimekuchelewesha.
Wala hujanichelewesha.
Sasa shemeji, mimi naomba niwaache tu.
Pole bwana.
Nilikuwa na mazungumzo ya kifamilia kidogo, lakini nashukuru tushamaliza.
Karibu.
Nakutakieni kila la heri kwa kweli. Mdogo wangu, zingatia nilichokuambia bwana.
Naam kaka. Poa, nashukuru bwana kwa ushauri wako.
Haya sana.
Karibu tena.
Haya.
Salimie mama.
Haya usijali.
Haya poa. Ah, tangu yule.
Anaonekana mcheshi.
Basi naona tunafanana ndevu.
HC Sound.
Aliniambia wa nini huyo? Iye. Aliniambia wa nini huyo? Sina bia. Nachukua bia. Sina ndazi. Nachukua andazi. Hakuna makonde shamba. Kucha, kucha, kucha. Shamba. Hakuna makonde shamba. Anakuja, anakuja Sister P. Anakuja, anakuja Sister P. Wow. Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Makonde weka kuwali wako kulipuka himwa. Makonde wako weka kulipuka himwa. Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Hakuna makonde shamba. Nasikia harufu, nasikia keke za madufu. Anakuja, anakuja. Hivi habari gani tunakuja kutishana tishana we bwege?
Mganga, huko nilikotoka hata si kwema. Nimefika pale nimechimba ile dawa si nimeonekana.
Wewe ndio umefanya makosa kwa sababu mimi nimekukalawila dawa na nikakupa masharti usionekane na watu. Iweje wewe sasa umeenda kujionesha mbele za watu?
Nimeweka dawa nimeonekana kitu gani? Wewe uliniambia nikifika pale mimi nikichimba ile dawa ndo mambo yangu yanaenda sawa. Yaani nimefika pale nimeonekana mimi kuumbuka mtoto mdogo mchana kweupe pale nimeenda kuloga.
Sasa kwani mimi ni wewe? Mimi nimekupa dawa wewe ukaweka usionekane na ng'anume. Wewe umeenda kuweka dawa kwa kujishaua huku kidole juu, ndo maana umeonekana bichwa kaugoko.
Haya bana, sasa hebu niambie unanisaidiaje?
Mimi nina uwezo wa kukupa dawa, nitakupa dawa, ila masharti si unayajua.
Masharti gani?
Masharti uyajui kujifanya mtoto eh.
Bana mimi sielewi, ningekuwa naelewa ningekuuliza masharti gani?
Masharti kama ya kwanza yale. Mara kwanza nilikupa sharti gani? Na sasa hivi ndo sharti hilo hilo lilibadi upate dawa.
Ni huyu. Kwa hiyo wewe mara moja ndo tayari ushanogewa. Kwa hiyo kila ninapokuja tunafanya biashara hapa au ndo tushakuwa na mahusiano?
Mimi na wewe aliyezoea nani? Maana mimi nilikupa dawa wewe ukaweka usionekane na watu. Ina maana mpaka umeonekana na watu, wewe ndo unahitaji.
Lakini mganga, sikiliza, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya biashara. Wewe mimi nimekwambia mimi nampenda yule, ndio maana nakuja kwako na ile nimefanya vile kwa sababu nampenda yule.
Sina maana hiyo. Maana yangu mimi huwezi kupata dawa bila kuliwa kitu. Let's go.
Sasa sikiliza, hii ya mwisho. Ukishinda ndio kutafuta mganga mwingine. Mganga kidogo tu ishanogewa nyo.
Tatizo sio kusema mimi ndo nimenogewa, wewe ndo umenogewa kufanya kitu mbele za watu ili mradi urudi tena upigwe dude.
Mimi nimenogewa kitu gani? Bana twende nisije kuonekana mchawi sawa?
Let's go. Yeah. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, yeah. Mtoto kautaka, mtoto kautaka. Sogea mbele, sogea mbele, ai, sogea mbele, mtoto kautaka, mtoto kautaka, kauleta mwenyewe.
Jamani wapendwa, habari zenu? Nipo mbele yenu hapa mimi kama manager production wa series yetu nzuri kabisa pendwa inayoitwa Jirani. Kuna kichangamoto kidogo ambacho kimetokea, kwa hiyo sio vibaya kama tukajulishana, maana nyinyi ndo mabosi zetu tena. Tusipochangamka na nyinyi tutakufa njaa. Kwa hiyo matajiri, mtusamee kwa hichi kitu kidogo ambacho kimejitokeza. Kuna mgeni wetu mbele yenu, huyu ni msanii wetu mpya, na kutokana na changamoto iliyotokea, mtu ambaye alicheza kama Jini Nabu amepata dharura kidogo, kwa hiyo hatutokuwa naye tena. Kwa hiyo huyu binti atasimama kwa niaba ya Jini Nabu. Tafadhali tunaombeni mumpokee, najua mtaona mazuri mengi mengi, yaani huenda akawa mara mbili ya yule mliyemzoea. Kwa hiyo tunawapenda, tunaombeni sapoti yenu, msituchoke, dharura zipo hata kwa nyinyi wafanyakazi, kuna muda unaumwa uendi kazini, nafasi yako anachukua mtu mwingine. Kwa hiyo na sisi ndio hivyo kimetokea, ila hatujapenda kuwabadilishia jini, ila ndio hivyo tu, mumpokee jini mpya anayekuja kwa ajili yenu. Asalimie kidogo ya kuona. Hi. Jamani, tunawapenda, bye.
HC Sound.
Haya, kulikoni jirani? Naona kumeanza kuchangamka. Ehe. Aya, kulikoni jirani? Hizo dagaa wanataka kuniambia zimekuchefua mpaka wanataka kutapika. Hivi wewe unajua mimi sio mtoto mdogo. Yaani ukae ujue kabisa mimi naye mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Naomba uniambie una shida gani?
Dada, najisikia vibaya.
Najisikia vibaya dada. Nisikilize wewe. Yaani nakuona siku hizi sikuelewi elewi. Haya, naomba uniambie hiyo mimba ya nani?
Hii dada, mimi sina mimba.
Wewe koma wewe. Wewe ukinyang'anya na mimi sina akili, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi nataka kujua huyo mpumbavu mwenzio ambaye mlikaa mkashauriana mbebe mimba, ni nani alokubebesha mimba?
Dada, kweli mimi sina mimba.
Hivi hivi unajua mimi sio mtoto mdogo. Hivi unionee huruma navyohangaika kwa ajili yako. Hamna kiwanja ambacho hakinijui mimi.
Najizalilisha huko ili mradi wewe uishi. Leo hii unaniambia hamna kitu dada. Sasa nakwambiaje? Naomba uniambie mjinga mwenzio ni nani na hiyo mimba ni ya nani?
Dada, kweli mimba ya mganga Kise.
Mungu wangu. Mimi mbona wewe mzuri mdogo wangu, Mungu kakuumba maskini, kakupa kimwili cha UTI, sio shida zako. Ungeniambia basi, ungeongea na mimi vizuri nikutafutie masponsa huko. Haya, umeenda kuzaa na ule chizi. Si chizi ule kisi mwendo wazimu jamani. Naongea na wewe unaniogopa? Sasa leo ndo utajua kwamba mimi akili zangu nimezikalia au ninazo kichwani. Naomba unipeleke kwa mjinga mwenzio, afu ndo atajua.
Dada.
Twende.
Yaani bwana hata hivyo nilivyokuona. Tena nilikuwa nakusubiria kwa hamu kweli yani. Yaani wewe kaka wewe umezidi. Unajua wewe umezidi. Unakuelekea ni kubaya. Kwa taarifa yako, nimefika hapa nyumbani, kaniambia mdogo wangu, kimbambao chako hapa kilikuja. Kufikia si ndo dawa, si ndo kuroga mchana kweupe. Hivi wewe Beka, unakuelekea ni wapi? Utakuja kuumia wewe. Hebu punguza hayo mambo Beka, eh?
Nisikilize wewe mshangazi. Tena nisikilize kwa umakini. Nishakwambia mimi sikutaki na sikupendi, sawa? Masuala ya kufuatiliana ya kuhusu. Jiangalie. Kuna taibu, sura ngumu ka stendi ya bajaji.
Sasa nikwambie. Mimi sijakwambia wewe tunitake mimi. Si unanielewa? Ila nakuonea imani, huruma, kwa unayoyafanya umezidi, punguza umaraya, utakuja kufa vibaya wewe. Utakuja kurogwa wewe.
Nisikilize. Tafuta saizi zako. Mimi sio saizi yako. Alafu nishakwambia acha kunifuatilia. Acha shobo mbwa wewe.
Wewe Beka wewe. Yaani siku ikifika hiyo ushuka nitafuta nakwambia. Mbwa wewe.
Mama kabisa unanichanganya. Mdogo wangu huwezi kunizalilisha wewe. Mwana umegani yule? Eh? Kabisa eti na bwana tena ndo mganga. Bwana mganga. Twende leo. Ehe, yani bwana nimekuona. Hivi wewe Kise, wewe unajiona nani wewe? Umeona vijana wote, vidada vidada, vitoto vya 2000 vyote mtaa mzima hujaviona, ukamuona mdogo wangu, umlagai umrubuni, mwisho wa siku mtie mimba, si ndio eh? Naongea na wewe usinilembulie. Mimi mwenyewe nina jicho na uwezo wa kulembua vile vile.
Yaani toka natoka huko ninasikia harufu mbaya tu. Yaani unanuka. Alafu juzi ulinifuata ukanitongoza nikakukataa bwege we.
Kwanza nisikilize. Hiyo harufu mbaya ananuka baba yako. Alafu kitu kingine, mimi mwenzio sio type za Makonde. Yaani mimi kabisa nitembee na Konde Gang hata siku moja. Unaniangalia kwa wasiwasi eh? Sasa basi nisikilize kwa umakini. Tena tega sikio lako, sikiliza masharti yangu kama wewe unavyowadanganya wenzio au wajinga wanaokuja kwako kutibiwa. Kitu cha kwanza, mdogo wangu nakuachia, ila hakikisha anakula asubuhi, mchana na jioni. Na kitu kingine, apate tatizo lolote kuhusu hii mimba yako, maana huu shetani umemwingizia mdogo wangu. Mimi kwangu sitaki, tafuta kwa kumpeleka. Hivi unanielewa? Na kuacha kwa mjinga mwenzio.
Yaani nakwambia kitu kimoja, huyu akija pale mtaani hatoishi kwa kupata tabu, ataishi kilastamani pafapo na natakula king'anume. Wewe ulinitaka nimekukataa bichwa kaugoko.
Oyo anaishi kilastamani anakona papa ngome. Una nini wewe? Mbwa mwitu wewe. Tena kitu ambacho nataka kukwambia sasa hivi, roho yangu naijua mwenyewe. Afu mimi mwenzio 4-5 na baruza muda wote naojisikia. Hii mimba uchafu umwekea mdogo wangu aufiki kesho. Naenda kumtolea dawa 25,000 nishinde mimi mdangaji wa Moscow. Wewe mwenda wazimu nini mtwende.
Yaani ninakwambia mimi nina uwezo kukugeuza nyegere wewe. Ukaona kwenda na mwendo wa Kurani.
Na Quran wa Quran, kama unabisha mimi naweka kifua hapo, mimba itoki kudadeki. Nasikia harufu.
Karibu.
Asante.
Umefika muda?
Amna, sijafika muda na nimefika sasa hivi.
Na umefikaje bila taarifa?
Jamani, ha? Kwa hiyo mi kuja kwako mpaka nitoe taarifa? Yaani nilitaka tu kukufanyia surprise baby.
Okay, karibu.
Asante. Lakini kitu kilichonileta ni kimoja tu. Leo nataka nikupeleke sehemu nzuri. Yaani amazing sana. Nadhani utaenjoy.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Basi sawa. Twende. Twende bwana, hebu vaa viatu.
Yaani mambo yanavyokwenda kibabylon. Yaani mpaka nikishakuja kutua. Yaani ninakwambia nishavunja utu wa ngongo. Mgoje kwanza ninyanyuka nisije nikauchana mwandu. Ayo. Maana ni hatari. Kumbe kuna mtu hapa. Aya.
No. Mtoto mdogo unawanga. Wewe mchawi vipi? Eh? Vipi? Umetoka huko ulikotoka unakuja kutua hapa. Eh? Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Mimi nilijua labda wazee ndo wacha, kumbe hadi wewe mtoto mdogo unakuwa mwanga. No.
Yaani kwanza una adabu, unaniita mchawi, mchawi baba yako.
Mchana kweupe. Mtoto mdogo kijana mzuri handsome lakini mchawi.
Naona mambo yashakuwa mengi mengi hapa. Namfuata naye hayupo. Nikuja na mwendo kudondoka, yani tabu tupu. Hata habari zako kishikwambe tu. Wewe una maisha magumu, ndio maana umekaa hapo kazi una. Hapa
Kati ya mimi na wewe, maisha magumu ni nani? Wewe kazi yako kuanga, kuangia watu. Hapo fanya toka, toka, fanya utoke hapa. Fanya utoke. Zako fanya kitu kibaya. Fanya haraka uondoke hapa.
Mambo yashakuwa magumu. Nasikia harufu, nasikia kiki za madufu.
Toka. Yaani nyumba hii inanishinda sasa. Maana jana kuna mtu kachimbia dawa, leo napo mchawi tena. Jamani, hapa nisipokuwa na akili hapa nitakuja kuumia.
Ongea chapuchapu, na muda mchache wa kukusikiliza. Shida nini?
Beka, mimi hapa ni mjamzito na dada ananilazimisha niolewe na mtu ambaye mimi simpendi. Kwa mimi naomba tu tumlee mtoto wetu, kwa sababu mimi nakupenda wewe.
Unajua mimi sasa hivi nina mtoto mkali, pisi ya kwenda kuhitaji katika maisha yangu. Wewe fanya mambo yako. Na hilo swala la mimba mimi halinihusu.
Utajua mwenyewe utaipeleka wapi hiyo mimba hii. Umenielewa?
Lakini Beka, jua mimi na mtoto wako, sasa mimi nimpeleke wapi? Nitampeleka wapi mtoto mwenyewe mdogo huyu? Yaani naomba tu tuendelee.
Nisikilize. Kwanza wewe sio vitu vyangu. Nishakwambia acha shobo kunifuatilia, hutaki kunielewa. Wewe tafuta watu wengine huko. Achana na mimi. Kwani shida nini?
Beka, naomba unielewe. Mimi nitampeleka, nitaenda wapi mimi? Dada mwenyewe ndio hivyo ameshanifukuza mimi.
Alafu wewe dada king'ang'a. Nishakwambia achana na mimi. Unaona wanaume wengine huko kuwafuatilia hadi unifuatilie mimi? Wewe fanya maisha yako, fanya mambo yako, achana na mimi. Nimekupa muda wa kutosha, hujataka kunielewa. Mimi sasa hivi naenda kazini. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Achana na mimi.
Lakini Beka,
Nipe moyo wako, nipe moyo wako, usiniondokie, usiniondokie. Nipe moyo wako, nipe moyo wako, nisikose, usinikose.